Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo taarifa zetu awamu hii. Hatimaye naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera amejiuzulu. Cherera ambaye amekuwa kwenye shinikizo ya kuondolewa mamlakani. Ikumbukwe kwamba Cherera na wenzake wanne akiwemo Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya walitofautiana na matokeo ya urais ya uchaguzi wa urais uliopita yaliyotangazwa na mwenyekiti wao Wafula Chebukati. Ikumbukwe kwamba siku za hivi karibuni Rais William Ruto aliweza kuwasimamisha kazi makamishona hao wanne baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa kuwabandua ofisini. Lakini hii leo naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera amejiuzulu siku chache tu baada ya kamishona Justus Nyang'aya kujiuzulu. Aidha, Cherera asubuhi ya leo ameweza kumwandikia Rais William Ruto barua ya kujiondoa ofisini. Ina maana kwamba amejiuzulu kama naibu mwenyekiti wa IEBC. Rais Ruto aliwasimamisha kazi makamishona hao wanne baada ya kutofautiana na mwenyekiti wao Wafula Chebukati kwenye uchaguzi mkuu ama matokeo ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, ambapo Rais Ruto aliweza kutangazwa kama rais, lakini makamishona hao wanne akiwemo naibu mwenyekiti Juliana Cherera walikosa kukubaliana na matokeo hayo, jambo ambalo lilifanya hadi kukawa na kesi mahakamani ambayo iliweza kusikizwa na hatimaye Rais William Ruto akaweza kupita kesi hiyo na akaweza kuteuliwa kama rais. Lakini hii leo ni kwamba taarifa ambayo tumeipokea kwa sasa ni kwamba Juliana Cherera ameweza kujiuzulu kama naibu mwenyekiti wa IEBC. Ikumbukwe kwamba vilevile Justus Nyang'aya pia aliweza kujiuzulu siku chache tu kama kamishona wa IEBC. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba Juliana Cherera ameweza kujiuzulu kama kamishona ama naibu kamishona wa tume ya IEBC ama naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC. Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare make sure una share, na vilevile kama huja subscribe make sure una subscribe, na vilevile usahau kupiga like ya kwako.